Nguvu zako, nafunga uwezo wako, nafunga mamlaka yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninalikomboa tumbo lako waliposema azae watoto wenda wazimu, kwa jina la Yesu ninayatangua hayo maneno, ninayatangua hayo maneno kwa damu ya Yesu. Hautazaa watoto wenda wazimu, mazezeta, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninaukomboa uzao wako, uzao wa tumbo lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakufungua kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Uwe mzima sasa. Ninamfungua mtoto wako awe mzima sasa kwa damu ya Yesu. Ninakufungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Uwe mzima kuanzia leo, pokea uponyaji kuanzia leo. Hizo roho zinazokutaabisha kama zezeta, kama mwenda wazimu, kama kichaa, hazina nguvu. Kuanzia leo ninazifunga kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninazifunga hizo roho, hizo roho, hizo roho zilizotoka kwenye tumbo la mama yako. Ninafunga, ninazifunga, ninazifunga, ninazifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe mzima sasa, uwe mzima sasa. Ninarejesha akili yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarejesha akili yako, akili njema, akili nzuri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili njema rejea sasa huyu binti kwa jina la Yesu. Hutakuwa mtumwa tena wa mtu yoyote kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninakuweka huru, ninakukomboa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninakuweka huru, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Uwe mzima kuanzia leo. Ninaumba uzima kwenye ubongo wako, kwenye akili yako, kwenye mwili wako. Pokea uzima kwa neno la Bwana. Uwe mzima kwa neno la Bwana. Uwe mzima kwa neno la Bwana. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima, wewe sio kichaa. Kuanzia leo, kuanzia leo wewe ni mzima, akili njema, kwa neno la Bwana, kwa neno la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za tabu, roho za tabu, roho za shida, haya, hukumu yako imeshafika. Toka kwa jina la Yesu, toka cheo mama, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninamfungua mama, ninamfungua kwa damu ya Yesu. Haya, wewe roho, toka, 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 toka. Utawala wako umeshakwisha. Toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Kama mjui kumshika msimlete hapa. Toka kwa jina la Yesu. Haya, utawala wako umekwisha. Utawala wako umekwisha. Utawala wako umekwisha. Hutamtawala tena. Hutamiliki tena. Hutamiliki tena. Toka! Toka! Kwa moto! Kwa moto! Kwa moto! Kwa moto! Kwa moto! Moto! Toka na shida zako na taabu zako. Toka! Toka!
Jina la Yesu, hutakaa tena ndani yake. Kuanzia leo hautakaa tena ndani yako. Roho ya mauti, roho ya mauti, hutakaa tena ndani yake, hutakaa tena ndani yake, hutakaa tena ndani yake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hutaishi tena ndani yake. Kuanzia leo ninabomoa ufalme wako, ninabomoa enzi yako, ninabomoa mamlaka yako, ninabomoa uwezo wako, ninabomoa kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninamweka huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Ni saa ya operation, saa ya operation, saa ya operation, operation, Holy Ghost operation, Holy Ghost operation, operation ya Roho Mtakatifu, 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 operation ya Roho Mtakatifu. Kila roho za taabu, roho za utaabishaji, roho ya babu yake uliyemtawala huyu binti miaka mingi, miaka mingi. Yesu ninakuona, Yesu ninakuona, Yesu ninakuona. Utawala wako umekwisha, utawala wako umekwisha, utawala wako umekwisha, utawala wako umekwisha, au utawala wako umekwisha, umekwisha. Ninavunja utawala wako sasa. Hautamtawala huyu binti tena, hautamuharibu tena, hautaharibu maisha yake tena, hautamuharibu tena katika jina la Yesu, kwa moto. Haya, toka, toka, toka! Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunavunja na kuharibu kila mamlaka na nguvu za giza. Ninavunja na kuharibu kila mamlaka na nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za kimashetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, out kwa jina la Yesu, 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 toka, toka, milele, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Hebu shika panapo na shida. Kama ni miguu, mkono wako mmoja shika mguu, sio lazima uiname. Nijue penye shida wapi. Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye kifua chako, damu ya Yesu kwenye mifupa yako na miguu yako. Ninakufungua kwa neno la Bwana, uwe mzima kuanzia leo. Ninakufungua kwa neno la Bwana. Kila maroho yaliyokaa kwenye tumbo lako, kila maroho yaliyokaa kwenye tumbo lako, wewe roho toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zinazokushikilia, kila roho zinazokushikilia, kila roho zilizokaa kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, ili kwamba usizae, ili kwamba usizae, ili kwamba usizae, ili kwamba usizae, ili kwamba usizae. Ninafanya vita na hiyo roho, ninafanya vita na hiyo nguvu, ninafanya vita na hiyo mamlaka, ninafanya vita na huo uchawi. Moja, 2, 3, ninakuvunja wewe madhabahu. Haya, vunjika sasa. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Ninazidondosha kila roho zilizokukamata na kukamata kichwa chako, kichwa chako, kichwa chako, kichwa chako, kichwa chako, macho yako. Ninakata mawasiliano nazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa kwa neno la Bwana, uwe mzima. Ninabomoa, ninavunja kila mamlaka na nguvu za giza, nguvu za kichawi, roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso. Vunjika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika. Kila madhabahu za kuzimu, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Satan, your dominion is over. I see you. Your dominion is over. Your dominion is over. Is over. Is over. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Yes. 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 Ninakubomoa wewe madhabahu uliokaa ndani yake. Ninakupiga wewe roho za shida. Roho za shida, haya anguka sasa. Anguka sasa. Anguka sasa. Anguka sasa. Anguka sasa. Ninakuangusha chini. Ninamkomboa binti kwa damu ya Yesu. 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 Binti uwe mzima sasa. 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 Ninakuita popote ulipo, ninakuita popote walikokupeleka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za tabu, roho za tabu, roho za tabu, roho za tabu, roho za tabu. Wewe roho, wewe mapepo ya tabu, unamtaabisha binti huyu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavunja madhabahu uliyojenga ndani yake. Ninavunja madhabahu uliyojenga ndani yake. Ninavunja madhabahu uliyojenga ndani yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anguka, anguka kila madhabahu za kuzimu. Yesu alidhihirishwa kusudi azivunje kazi za shetani. Na hapa ziko kazi za shetani. Vunjika sasa we kazi za shetani. Haribika sasa. Haribika sasa. Ninakuharibu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Yesu kwa damu ya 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 Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwenye tumbo lako na uzao wako na siku ya kujifungua kwako, damu ya Yesu kutetee, kulinde, kuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na roho za operation. Ninasimama kinyume na roho za mauti juu ya mama na mzazi. Ninazifunga, hazitakuwepo milele kwa jina la Yesu. Yesu kwa damu ya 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 Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa. Uwe mzima kuanzia sasa. Uwe mzima kuanzia sasa. Uwe mzima kuanzia sasa. Pokea uzima kwenye kifua chako. Damu ya Yesu ifanye operation kwa jina la Yesu Kristo. Yesu kwa damu ya Yesu. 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 Holy Ghost operation. Operation kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ninakiganga kifua chako, ninauganga moyo wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe mzima na salama kuanzia sasa. Pokea uzima.
Na salama katika jina la Yesu. Uzima na salama, uzima na salama, uzima na salama, uzima na salama kwako na kwa mtoto aliye ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siku yako ya kujifungua ikifika, pokea kujifungua salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ni kitu gani? Narudi hapa. Mguu una nini? Una nini? Unauma tangu lini? Mwaka jana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatoesha hayo maumivu ya kwenye magoti, magoti na miguu. Ninakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, nguvu zote za shetani uliyekaa kwenye magoti ya bibi huyu, maumivu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Ninaponya miguu yako na magoti yako kwa jina la Yesu. Fanya mazoezi. Roho za kuanguka, roho za kuzimu, roho za kuzimu, degedege, kwa jina la Yesu ninakuangusha, ninabomoa ufalme wako na uwezo wako na nguvu zako. Ninamkomboa huyu binti hataanguka milele katika jina la Yesu. Ana degedege, ana kitu gani? Kwa jina la Yesu Kristo, degedege, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninakufunga, ninakufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka, roho za kuzimu, roho za kuzimu, roho za kuanguka, ninakufunga popote ulikotoka, popote ulikotoka, ulipotumwa, ulipotoka kwenye tumbo la mama yake, nami ninabatilisha kila kilichofanyika, nami ninabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakufunga, ninafunga mamlaka yako, uweza wako, nguvu zako, ninakufunga, hautaanguka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninakung'oa wewe roho ya degedege, ninakung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu ninakung'oa, ninakubomoa, ninakuharibu, ninakuteketeza kwa jina la Yesu. Usianguke milele na hautaanguka milele, hautaanguka milele kuanzia sasa, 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 pokea uzima katika jina la Yesu.
Nilikwambia ushike. Kinasumbua.
Kwa jina la Yesu. Moto kwenye miguu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, rudi ulikotoka mara 100, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa moto, toka kwa jina la Yesu. Ninaiponya miguu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo uliokaa kwenye kichwa cha huyu kijana, pepo na nguvu za giza uliokaa kwenye kichwa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la maumivu, roho za maumivu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Bebe vizuri hapo, mlete hapo.
Yes.
Hamjambeba vizuri asije hapa. Ni maji.
Haya, toka, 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 rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Haya, rudi, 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 rudi mara 100. Haya, rudi, rudi kwa aliyekutuma mara 100. Haya, rudi, haya, rudi, haya, rudi.
Ninakuadhibu, ninakuadhibu, ninakuadhibu kwa jina la Yesu.
Tuko wawili. Tuko na mke wangu naye. Nenda kwa mke wake. Nenda kwa mke wake hata
Haya, toka kwa jina la Yesu. Ninakufunga, una mamlaka kuanzia sasa. Una mamlaka kuanzia sasa. Una mamlaka ya kukaa kwa mwanadamu aliye yoyote, mwanadamu awaye yoyote. Una mamlaka ya kukaa ndani yake. Toka kwa jina la Yesu. Hebu mshushe. Mshushe. Mwachie. Angalia huku. Lete mic. Mwachie. Mwachie. Unaitwa nani?
Naitwa Frank.
French. I say. Kwa mimi mic hakuna. Unaitwa Frank. Frank nani?
Naitwa Frank Joseph Mwanande.
Frank Joseph Mwanani. Ulikuwa na shida gani Frank?
Mimi nilikuwa tu nyumbani niliposikia mnahubiri huku. Kilichonitoa kule na mimi sielewi, nimeona tunakuja.
Hebu lete maiki watu wasikie wacheke. Njoo hapa baba Frank. Unaitwa Frank nani?
Naitwa Frank Joseph Mwanande.
Mwanani.
Mwanande.
Mwanande.
Ndiyo.
Aha. Ehe, kimetokea nini Frank?
Mimi yani kutoka muda yani nimeteseka sana mpaka nimeoa mwanamke, mke mwenyewe hadi saizi ana mashetani vibao mpaka saizi hapo yuko hapo. Mliposema kuna vitu huku mbele amekimbia ameenda nyumbani. Yaani sielewi mke wangu yule. Kwa hiyo ndio maana hadi mimi saizi kumbe nina mashetani, natembea na mashetani. Kwanza yani kwanza mke wangu naomba yani hata saizi tunaweza tukaongozana tumfuate nyumbani. Yaani ana mashetani makubwa sana yani. Yaani kama wapo wanayenifahamu hapa wanamjua kabisa mke wangu. Anaangushwa sana na mashetani.
Okay.
Yaani nimetembea kila sehemu ndio.
Unasema ulikuwa nyumbani. Umekujaje hapa?
Hapa nimekuja hapo tumetoka kule kwenye kuangalia video kule. Nikotoka kule sielewi, nimefika nyumbani nikuvaa nguo kubadilisha, nikamwambia mke wangu twende huko wana kuimba huko. Nimesikia hubiri la Mungu. Tumekuja naye mpaka hapa, amekataa kukalia baskeli, amefika hapa ametulia. Mimi amenitoa baba Gladi yuko hapa.
Baba Gladi.
Amesema kakalie pale kiti kivipo pale vipi. Mke wangu pale amesema pale ukamwambia jamani viti vipo mbele huku. Alipo mlipomwambia hivyo wakaondoka wawili, mmoja aliyekuwa amejifunika kimtandio. Yaani jini, ana jini kubwa. Yaani naomba yani mnisaidie.
Sema apigwe.
Yaani hapa nilipofika hapa kichwa kilikuwa kinaniuma vibaya mno. Yaani kuna kitu kilitaka kunitoa niondoke, lakini kuna kitu kinanizuia, tulia. Na kichwa nitoa mpaka nikafika hapa mbele sielewi.
Kwa hiyo hata umekujaje hapa mbele uelewi.
Sijaelewa, yani nimeona tu nipo mbele tu.
Kwa hiyo kichwa kilikuwa kinauma.
Kinauma sana, machozi yanatoka unapoanza kuwahubiri wengine huko. Kichwa kinanigonga vibaya mno, nitaka kutimuka hapa yani basi.
I say. Kwa hiyo sasa hivi kichwa kinauma au
Yani labda mbaki maumivu tu. Yani nimeona Kinauma kidogo sana.
kichwa kinauma sasa hivi? Kinauma kidogo.
Ndio.
Sio sawa sawa na mwanzo.
Ndio.
I say.
Sababu hadi yani niko sina hata nguvu kwanza hapa.
Na unashangaa sasa hivi una nguvu.
Nashangaa mimi nipo kwenye mikono ya watu yani.
Sema Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Umeokoka?
Sijaokoka hivi ndio nimeamua kuja mimi niokoke.
Uokoke. Haleluya. Frank, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naomba unipokee.
Naomba unipokee.
Mimi Frenki niwe wa kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Frenki, niwe wa kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu,
Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, futa kabisa, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha mbinguni.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha mbinguni. Bwana Yesu, mimi Frenki, kuanzia leo ninatangaza mimi nimeokoka.
Bwana Yesu, mimi Frenki, kuanzia leo ninatangaza nimeokoka mpaka sasa.
Yesu Kristo.
Yaani natembea mimi na jini kabisa linanisumbua. Yaani naona kabisa, yani ninavyotembea mwilini mwangu. Namwambia mke wangu kesho tukaombewe kule hataki. Yaani mimi nimeoa mwanamke lakini ana majini mabaya mno. Yaani mimi naomba sasa hizi, yani hata ninapoondoka hapo twende wote nyumbani, mke wangu bado anasumbuliwa vibaya.